Kwa hivyo kutaja hapo yamaanisha nimetaja kuhusu vyakula vyetu, ambapo ukiangalia juzi juzi tumemaliza Ramadhani, wangapi walikula mboga siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho 30? Kuna mtu yote atanyosha mkono? Hakikisha alikula vegetables ambayo imepikwa, si vijili. Leo mke akaamua mimi napika mboga siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho alipomaliza saumu. Yuko mtu yote nyumba yote ambaye ifanya hivyo? Ni mmoja kati ya wawili, mashallah. Katika tuseme watu ngapi? 50. So unaona si kitu cha kawaida, na mara nyingi kama mgeni atakuja hata upika hivyo. Sasa mwanzo ni tuangalie chakula chetu, kwa sababu vitu vya kukaanga na mafuta vimekuwa vingi. Haijalishi sasa dini yako, kabila yako. Ukiwa Mombasa, mashallah, ukitoka Posta mpaka Standard Chartered, kila duka ama hoteli kuna kitu cha kukaangwa na mafuta, sana sana ni chips. Kwa hivyo viazi si vibaya, lakini kukaanga na mafuta ni mbaya. Samaki ni mzuri, lakini usimtie kwenye mafuta karai. Kuku ni mzuri, lakini usimtie kwenye karai akaribika. Kwa hivyo ni vile vyakula tunavyovitayarisha ndio vyaharibu. Chengine tunaita carbohydrates, calories, vitu vya ngano, mahindi, mchele, visiwe vingi. Wali wako sio mwingi sana, sima yako sio kubwa sana, chapati zako sio nyingi sana, mahamri yako sio mingi sana. Ile mboga kijani iwe zaidi ya wali wako, ama sima yako isizide mboga yako ya kijani, ambapo sisi twageuza wali wa mwingi alafu mboga kidogo, alafu kila anayesifiwa na ule anayekula zaidi. Yule bana sinia moja yamaliza peke yake, yule mmoja imtoshi yala mbili. Kwa hivyo kwenye lishe tupunguze vitu kama hivyo, tuongeze vitu vya kijani ambavyo havina sukari nyingi. Vitu vya kijani calories zake ni ndogo, kwa hivyo waruhusiwa kula nyingi, kwa sababu energy calories zitaingia kwenye mwili si nyingi. Mwisho ni kwenye chumvi. Sana sana chumvi ni kitu ambacho kimetumika na sasa chatumiza. Chumvi inaongeza pressure, ndio kwa maana mtu wa pressure ataambiwa acha chumvi, na yule ambaye pressure yake iko chini ataambiwa ongeza chumvi. So chumvi ni kitu cha umiza, na kwenye mapishi mingi ya nje chakula kiwe kitamu, chumvi iongezwe. Ndio kwa maana kabla hujamaliza mshikaki utataka soda au maji. Kabla hujamaliza biriani harusini utasikia kiu. Kabla mtu hajafanya nyama choma hujamaliza kula utasikia kiu. Sasa ile kiu ni dalili kwamba chumvi ni nyingi, utahitaji maji ipunguze chumvi yako kwenye mwili. Sasa chumvi ni lazima tupunguze ili mambo kama haya yapungue.